Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wa Masjidi Madina TV. Karibu tena Ijumaa nyingine tunakutana kwenye Ijumaa Challenge, na hapa tunatoa challenge ya swali moja katika kuelewa ufahamu wa Waislamu juu ya yale ambayo yanauhusu Uislamu. Kama ambavyo ilikuwa Ijumaa iliyopita tulikuwa na swali moja, na ndivyo ambavyo Ijumaa ya leo pia tuna swali moja. Kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Qur'an kina juzuu 30, lakini pia kitabu hicho hicho kitukufu cha Mwenyezi Mungu cha Qur'an kina sura 114. Zipo sura mbalimbali ambazo zimeshuka kutokana na vitu mbalimbali pengine ambavyo vilikuwa vinatokea kwa wakati huo. Zipo sura ambazo zina bismillahi, lakini zipo sura ambazo pia hazina bismillahi, na zingine zikaenda mbali zikawa na bismillahi mbili. Ijumaa ya leo tunauliza ni sura gani katika Qur'an ambazo hazina herufi qaf. Nini ambacho wanaelewa Waislamu wenzetu ambao tuko nao hapa, na hapa tuko katika kile kile kijiwe chetu cha Masjidi Suleiman. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Uko tayari kwa Ijumaa Challenge?
Ndiyo, nipo tayari.
Swali ni sura gani katika Qur'an tukufu ambayo haina herufi qaf?
Kwa kweli sina utaalamu sana na herufi na sura hizo, kwa sababu niko nyuma sana na hizo sura.
Uko nyuma sana.
Sijasoma sana kiivo mpaka nikaijua hiyo sura.
Kwani una juzuu ngapi?
Mi nipo juzuu ya 30.
Upo juzuu ya 30. Vipi ukija ukasikia kwamba hizo sura zipo kwenye juzuu ya 30? Utashtuka?
Sijamaliza kwa sababu sijazimaliza hizo sura bado.
Jitambulishe tafadhali.
Kwa jina naitwa Shani Hamidu Madege au Mama Ridhiwani, nipo katika msikiti wa Suleiman hapa Ubena.
Shukran sana Mama Ridwan.
Asante, asante.
Haya, Mama Ridwan amesema hana utaalamu kabisa na mambo hayo, na tunakwenda kupata pia pengine majibu kutoka kwa mwingine ambaye tuko naye hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera kwa sala ya Ijumaa.
Amina inshallah.
Swali si umelisikia?
Ndiyo.
Majina yako tafadhali.
Naitwa Naila Nyika.
Naira, tupe majibu.
Ni Surat Nas na Kafiru.
Suratu Nas na Suratu Kafirun. Sawa, asante. Ni majibu sahihi ama la? Ni swala la kumsubiri Sheikh Sharifu wa Madina. Asalamu alaikum.
Salama.
Unaitwa nani?
Zuena.
Zuena, mbona waogopa weye?
Siogopi.
Swali umelisikia? Majibu tafadhali.
Ni yani kwa ujumla wake au
Ndio.
Labda nihitaje. Kuna surati Nasi. Surati ni Tabati ya nimesahau.
Na Tabati Yada. Shukran sana.
Asante.
Haya, bado tunaendelea kupata ufahamu kuhusiana na swali letu. Tupo na Sheikh hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Heri.
Tizama kamera Sheikh. Swali umelisikia Sheikh wangu?
Naam, nimelisikia.
Majibu tafadhali.
Suratu Nas mimi ndo ninavyojua mimi kwa uelewa wangu.
Suratu Nas.
Naam.
Shukran sana. Zimetajwa sura tatu, Suratu Nasi, Suratu Kafirun, pamoja na Tabati Yada. Ndio majibu ambayo yamepatikana hapa kutoka kwa wadau wetu ambao tulikuwa nao hapa kwenye Ijumaa Challenge. Kama ilivyo kawaida, anakuja kutolea majibu Sheikh Sherifu wa Madina ama kutolea ufafanuzi kuhusiana na challenge hii ambayo tumekuwa nayo siku ya hii leo. Ni sura gani katika kitabu cha Allah, kitabu kitukufu, ambazo hazina herufi kaf? Mbali sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri.
Khair, alhamdulillah.
Wadau wametoa majibu yao, lakini tunapata majibu sahihi sasa kutoka kwako. Sura gani ambazo Allah aliziteremsha zikiwa hazina herufi kaf?
Na zipo sura tatu kwenye mpango wa Qur'ani, zipo kwenye juzuu ya 30, juzuu amma.
Juzuu maarufu.
Naam, juzuu amma. Sura ya kwanza ni suratul Asri. Wal Asr ukisoma mwanzo mpaka mwisho hautoiona herufi kafu.
Sura ya pili ni Suratul Quraish, ila fi Quraish. Ukisoma mwanzo mpaka mwisho hautoona herufi kafu. Lakini pia sura ya tatu ni Qul a'udhu birabbil falaq, yani Suratul Falaq. Mwanzo wake mpaka mwisho hakuna herufi kafu. Na ulama wamesema kuhusiana na sura hizi, thalathatun ma fihinna kaf wa ma fihinna kaf. Sura tatu hazina ndani yake herufi kafu, lakini yaliyomo ndani yake yanatosha. Kwa hivyo faida nyingine naipata hapo kwamba sura hizi kwa wale ambao ulama wa tajriba wamezieleza, kwa wanaoweza kuzitumia yaliyomo ndani yake yanatosha. Salamu alaykum.
Nazisikia sana kwenye dua, unamwambia, unamkutashia anasema tusome basi ila fi Quraishi, tusome wal asr, lakini pia tusome Suratul Falaq.
Suratul Falaq.
Nini hasa siri ya sura hizi?
Sura hizi habari yake ni kubwa kidogo, ndio nimesema ulama wamesema ndani yake hakuna herufi kaf, lakini yaliyomo ndani yake yanatosha. Kwa sababu yaliyomo ndani yake yanatosha, kwa hiyo tunatafuta kujitosheleza kwa Allah, tunampa sura hizi tatu tukimuomba kwa utukufu na kwa ukubwa wa sura hizi Allah atutatulie yale ambayo tunamuomba.
Shukrani sana. Zimetajwa sura tatu kutoka kwenye zile sura 114 ambazo ziko ndani ya Qur'an ambazo hazina herufi kafu. Ijumaa nyingine itakuwa ni challenge ya namna gani? Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutakutana. Mimi ni binti wa Mzee Haji, jina kwangu Zawia.